Kijana, umemfanya nini mtoto wa watu?
Mzee, kijana yupi huyo?
Ni yule kijana ambaye anataka kumuoa mwanangu Naiza. Kwa nini umemchoma visu?
Mzee, mimi sihusiki na kitu chochote. Kubwa lililonileta hapa ni kuhitaji mke wangu, kwani mimi hunidai chochote.
Sawa, lakini tambua yule kijana hajakufa, ni mzima na amesharipoti polisi. Kwa hiyo kitachoendelea na mimi nitakuwa pamoja nao.
Sawa.
Sumu nikimbiza na mawe yani. Awe mwanangu wewe una roho ngumu.
Ah, mwanangu unajua harakati ya mjini hapa. Kwa hiyo muda mwingine lazima kidogo unapunga, sio muda wote unaonekana maskani.
Mzee mwenzangu wewe bwana.
Eh. Unajua tena sasa dunia hii.
Oya. Shemeji huyo kaja kwa mumewe leo. Yaani kule kimbiza na mawe kote mzee mwenzangu kumbe shemeji ndio huyo.
Nini bwana hapa nitoka bwana? Hebu rudi nyuma basi.
Mpote nini kakupata wewe?
Alafu wewe mwanangu wewe unanitafuta nini?
Ulinipiga na mawe, ulinipiga na mawe. Kumbe mwenzako unanijibu mwanangu. Mwanangu ulikuwa unafanya miuno tu, miuno tu kuna mjumba, miuno tu mwanangu. Nasikia. Mimi baba mbona mkuza shemeji kwenye kwako? Atazamia zima moja.
Hebu toka. Wewe nitakupiga mpazi.
Umpige mibaza nini babu? Akati shemeji kaja. Ama mambo gani?
Yaani wewe mimi nimehangaika kukutafuta huko kote au kumbe umekuja huko. Sasa hivi kina kaka.
Eh, mzuri
Safi mambo.
Poa, samanini jamani. Naomba mnisaidie huyu nimrudishe nyumbani, ametoroka.
Mbona bakachafika kwa mumewe?
Kwa mumewe?
Mbona mwanangu unanitafuta nini? Eh? Unanitafuta nini mwanangu? Maana kila tukija hapa maskani muda wote unatolea fuse. Kila muda wote unatolea fuse.
Fuse gani sasa mjomba katika kaja kufuata yeye mwenyewe paso.
Dada, chukua chizi wako muondoke.
Paso. Ukafuata wewe. Amfuate mwingine nani sasa? Ndio maana alipokuja kakufesi wewe moja kwa moja. Hajafesi huyu wala mimi, kaja kwangu.
Sikiliza dada, chukua chizi wako muondoke bwana. Mbona mchanganya? Hebu na niache bwana.
Mimi ndio maana nimeomba msaada.
Paso, sikiliza basi. Sio dharau. Huyo kakufuata wewe. Sisi wote tunajua, au unasemaje Juni?
Sasa kuna
Sasa unacho
Yaani kila siku mnafanya kazi kuning'ang'aniza kila siku. Asiye mnielewi.
Wewe jamaa vipi mwana?
Watoto wa kiume mnakuwa kama watoto wa kike, mnaona kwanza mimi nitembea na chizi. Mimi nitembea na chizi. Hapo enda nasikiliza, chukua chizi wako ondoka.
Nimebaki mimi na wewe tu hapa. Nataka uniambie ukweli. Huu ujauzito ni wa kwako?
Dada wewe una akili vizuri. Yaani mimi nitembea na chizi. Eh? Usisogee bwana.
Mwache.
Nitakupiga mikofi.
Kakaangu, huyo yuko sawa. Msamehe tu.
Unamsamehe. Wewe umemtuma nini?
Nataka tu majibu. Huu ujauzito ni wa kwako?
Wewe unataka kunibatiza? Nimekwambia hivi, toka chizi wako ondoka.
Basi, basi kaka, basi tuondoke. Tuondoke.
Sogea bwana, kuondoka bwana. Mimi nitembea na mwenda wazimu.
Tuondoke. Tuondoke, tutapigwa hapa.
Alafu na wewe mpumbavu ukamsumbua alokuloga chizi wewe. Wewe ni mtu umerogwa na nani unasumbua kunisumbua sumbua mimi kila siku nyoko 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 mtaani hapa sina talaa. Na mimi ni jamani. Yaani ningekamata.
Habari yako binti?
Salama tu. Shikamoo.
Ah, babako hajambo?
Hajambo.
Ah, sisi tunapita.
Samahani mzee, nina mazungumzo na wewe kidogo.
Zungumza.
Nilikuwa naomba uende ukamwambie rafiki yako kuwa zama za zamani sio za sasa. Haiwezekani mimi anichagulie mwanaume wakati mimi na mwanaume wangu ninayempenda.
Babako amekuchagulia mwanaume. Mwanaume si umemchagua mwenyewe? Na majibu wewe umetoa, si ndio? Na mahali umetaja. Mwanaume gani babako amekuchagulia?
Hapana. Mimi sijakubali na wala sijapokea mahali ya mtu yoyote na wala sijataja mahali. Ni baba tu yeye mwenyewe na tamaa zake na hila zake. Mimi sijakubali. Alafu isitoshe, yule mwanaume ambaye ninayempenda mimi, baba amemchoma choma visu akishirikiana na wenzie.
Wewe mtoto, unachosema ni kweli? Mungi ameanza lini tabia hii ya kuwachoma choma watu visu?
Mimi mwenyewe hata sijui, ila baba amebadilika sana. Kwa nilikuwa naomba uende ukamwambie kama na yeye amehusika kuhusu hilo swala, jela inamuita.
Wewe mtoto, usio unamsingizia baba yako. Mungi sijawahi kumsikia anachoma choma watu visu. Kitu gani mpaka afikie huko? Usio unamsingizia baba yako.
Kweli mimi simsingizii.
Nikwambia twende. Unajua mimi unanichosha wewe. Ah. Hebu twende huko. Unajua wewe unasababisha mimi nijute kwa nini sijasoma. Haya yote yasingenikuta mimi. Aya, ongoza. Ongoza. Twende. Jamani. Aya.
Kutu. Najua leo ujiandae mapema siku yako ya kuolewa.
Baba, hiyo harusi unaijua wewe. Kwa sababu mimi yule mwanaume sio chaguo langu.
Nisikize mwanangu. Kwa usalama kwa huyo mwanaume unampenda, naomba kubali uolewe. Kama mwanzo walimchoma visu, amepona, sasa hivi nikuhakikishie atakufa.
Kwa hiyo ina maana wewe baba umehusika kumchoma choma maboi visu, si ndio? Naongea na wewe baba, kwa nini unijibu?
Nisikilize mwanangu. Elewa unavyoelewa. Lakini usalama kwa huyo mtu unampenda, usalama wake wewe uolewe. La sivyo atapoteza maisha.
Kuchukia sana baba. Kwa nini wenzangu wamepata baba wazuri wanakujali? Kwa nini mimi pata baba ambaye hajali hisia zangu, hajui nini nataka mwanae? Bora angekuwepo mama, angenielewa mimi nataka nini kuliko kuwa na wewe. Sometimes nasema kwamba sijui ulikuwa babangu. Kuna muda nakufuru Mungu, nasema Mungu, kwa nini umenipa baba kama huyu?
Vipi mwanangu, hali ya kidonda?
Sasa mama, hali ya kidonda kidogo afadhali. Najisikia vizuri.
Vizuri, nafurahi kusikia hilo. Sasa mwanangu, kwani si uachane tu na huyu Unaiza?
Mama, kuachana na Unaiza siwezi. Kutokana na Unaiza ananipenda na mimi pia nampenda.
Unampenda lakini baba yake hataki. Wewe ndio unang'ang'ania.
Mama, labda unaweza sema yeye anitaki. Hapo sawa, sio baba yake.
Sasa unalazimisha vipi sehemu ambapo usotakiwa?
Maana yule baba hataki hata kukuona. Mwisho atakuua kabisa nikukose mwanangu.
Jinsi ninavyompenda Unaiza, moyo wangu unavyompenda Unaiza, niko tayari kufa.
Kwa hiyo uko tayari kufa?
Niko tayari mama.
Haya. Niliposema mwanangu panatosha. Mimi naangalia.
Vipi kaka, naona kuna sura ngeni. Ulishaoa pasipo kupa taarifa?
Sijaoa. Huyu hapa ni mdada wa kazi unaomuona. Huyu ni mdada wa kazi. Na huyu hapo kidogo ni mlemavu wa akili. Nimemwokota huko mtaani mtaani huko. Kutokana na hali yake ndo nikaamua kumweka hapa nyumbani kwanza.
Ah, basi sawa. Familia yake unaifahamu? Yaani ndugu zake, familia yake yoyote au mtu yoyote wa karibu au binti ambaye umeamua kumsaidia?
Kuhusu familia yake dada, sifahamu. Wala sipajui hata anapotoka anatokea maeneo gani, sipajui. Sema mimi tu huruma yangu nimeamua kumchukua kumweka hapa, na kama unavyomuona jinsi alivyo.
Nakusikitikia sana kakaangu. Hata kama ni wema, sio wema kiasi hicho. Hapo alipo tayari ana matatizo, akili zake haziko sawa. Bado tena na mimba juu. Eh? Kaka, likitokea lolote kwa huyu binti wa watu, au wewe ndio mhusika wa ujauzito?
Mimba sio yangu, maana nikwambia nimemuokota, sijui mimba ni ya nani. Mimi nimemuokota tu nimemweka hapa, kwa hiyo mimba sio ya kwangu.
Hapana kaka, unanipa wasiwasi. Hiyo kaka sio hali ya kawaida. Mimi na mashaka na wewe.
Sio ya kwangu. Nimekwambia sio ya kwangu. Wewe mbona unielewi? Sio ya kwangu mimi, hiyo hainihusu. Mimi nikwambia nimeamua kumchukua kumweka hapa ndani kutokana na hali yake jinsi ilivyo. Hiyo kama najifungua jalalani na kuwaje. Ndio atakuwa watoto yatima baba mitaani humo. Ndio hao unaowaona. Sisi tutakuwa tuchukue mtu kama huyu kumweka nyumbani kwako.
Basi kaka, isiwe shida, nyumba si yako. Maamuzi pia ni ya kwako. Ukitaka kuchukua kichaa, taira, mwenda wazimu, ukakusanya watoto wote wa mitaani, wote wenye matatizo, kusanyia humu ndani mwako, maamuzi ni ya kwako.
Sawa. Lakini usiwe na roho ngumu kama hivyo dada. Huyu naye pia ni binadamu. Ndio.
Be.
Mzoee tu huyu dada, maana dada yangu.
Sawa. Karibu dada.
Asante.
Shemeji ya jambo.
Ajambo, nipo nyumbani tumemwacha. Vipi uyapigi?
Huyo atapigi. Hata shida yoyote.
Na mnaelewana wenyewe, nawasikia raha.
Unajua ni maisha sasa mwanangu kwa magumu kishewe rafiki yangu.
Mpumbavu, nisikilize kwa umakini. Mwanangu ameshatolewa barua. Nadhani mama yako ameshakwambia.
Ndio mama ameshaniambia.
Sasa kaa mbali na mwanangu. Sihitaji kuona tena unamsumbua mwanangu. Na wewe mwambie mpumbavu mwenzio aachane na mwanangu.
Afu nisikilize mzee, mimi sio mpumbavu. Sawa? Watafute wapumbavu ndo aje kumwambia mpumbavu.
Na ni kweli bangi mbaya. Hebu angalia nywele zako zilivyo. Sasa kama mvulu ya ndege vile.
Na mheshimu senka mkata kibongo shem tuondoke. Tuondoke babu, achana naye mnyangusho.